Sasa hii baba anaenda AU. Na sisi kama Wakenya hatujazoea vitu za bure. Na hii Kenya tumepangiwa. Baba anapelekwa AU, sisi hapa Jacaranda tufurugwe hapa, turudishwe South Sudan. Sisi nafaa turudi kwetu. Government ya Kenya imepanga kurudisha Wajaluo South Sudan.
Wajaluo si Waluya.
Lakini sasa shida yetu hapa Kenya ni shida moja. Tulitoka Sudan na sasa hii tungerudi Sudan kwa sababu Kenya tunateseka sana. Lakini mandugu zetu wenye pia tuliwacha huko South Sudan pia wametufuata huko. Tuliwawacha huko tukawachia mafuta, tukawachia gold wachimbe huko. Hao pia wametufuata hapa Kenya.
Wanauza kahawa.
Mtu mmoja huko sijui environment ya huko inakaaje. Msudanese mwenye anavaa kiatu ndogo, anavaa kiatu 49. Kiatu inatoshana hivi. Huyo ni Msudanese mdogo. Anavaa kiatu namba 45. Huyo ndio Msudanese mdogo. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, mandugu zetu tuliowacha South Sudan mtulindie boma. Nyinyi pia mrudi huko, mnaona Kenya venye tunasumbuliwa. Na sasa hivi Raila Amolo Odinga anataka kwenda AU. Wajaluo na Wakenya wote wafuasi wa Raila Amolo Odinga, tuanze kujigawa. Wengine waende Tanzania, wengine waende Ghana, wengine waende Uganda, lakini sisi tunaenda Kongo.
Wabukusu tunaenda Uganda.
Kwa sababu sisi kama Wakenya hatujazoea kitu ya kupewa bure. Tunataka wakati baba akichukua hiyo kitu, hata kama amechukua, atangaze ni kama amenyang'anywa. Tufanye maandamano Ghana, tufanye maandamano TZ. Tumechoka na maandamano ya Kenya peke yake.
Utapigwa risasi.
Tunataka maandamano ya Ghana. Kwa hivyo mimi nitaenda Kongo. Hao wa Kongo wenye wanakujanga Kenya wanaanza kuuza kahawa hapa na wanatuambia ati kwao kuna gold. Nataka kuenda kuona hiyo gold. Sijui ni vita gani na kuonga Kongo yenye Mkongo akitoka Ghana anarudi Kenya na ana hata nini gold inatoshana na mawe hivi.
Utapigwa risasi.
Kwani hiyo vita ilikuwa vita aina gani? Huwezi chukua hata gold kidogo uweke kwa mfuko kuja uuze kufika Kenya. Ukikuja hapa Kenya unaanza kunyang'anyana kazi na Wakikuyu, kazi ya kuhoku. Wakikuyu huku wamehoku mpaka siku hizi sauti imechoka. Siku hizi wamerekoda auja. Auja ninasema kuuliza ni bure, kujibiwa ni bure, kuenda na dawa ndio pesa. Wakongo naye huku na kahawa na mandazi. Kwa hivyo hiyo tumechoka nayo.
Na pesa hauna.
Na nataka niambie Wakenya, hawa mapasta bandia bandia hawa, kama huyu wa Ezekiel, huyu wa nani, huyu wa Kanyari. Haya, kuna hii kabila ingine inaitwa Waluya. Hii kabila ndio sasa haijui kuomba kabisa.
Bana wewe sasa umepotea. Bana wewe umepotea wewe. Bana wewe umepotea.
Unapata Yesu ni Mungu na shetani.
Yesu wa Tongareni.
Shetani anaendanga anasalimia Mungu hivi na wanaongea. Wakati shetani alikuwa anataka kuangaiza Ayubu, shetani alifikia Mungu na akamuuliza ni nini niangaize Ayubu? Mungu akamwambia ndio muangaize, lakini roho yako niwachie. Unapata Pastor Mluya. Pastor Mluya anakuombea ati shida zako zitoke, lakini anaomba ni kama shetani anatoshana hivi. Pastor Mluya anaomba akikanyaga shetani na mguu, ati riswa, riswa, riswa. My friend, nataka niwaambie.
Bwana wewe. Wewe bwana.
Nataka niwaambie.
Omwami.
Hapa Kenya kuna pastor, pastor ni Ezekiel peke yake.
Omwami. Omwami, haleluya.
Hata watu wenye wanaimba gospel Kenya, hakuna wenye wanaimba gospel Kenya.
Haleluya ni Kiluya.
Unapata kama Tanzania, wale ule mama anaitwa Christina Shusho anaweza imba gospel mzuri sana mpaka hata Mungu ashuke. That's why unaona TZ hakuna shida. Unapata Christina Shusho anaimba unikumbuke Baba,
Si aliimba Shusha nyafu.
anaomba mpaka Mungu anashuka anamwangalia. Lakini hapa Kenya magasia zimejaa maji sahii inabeba watoto, lakini ndio unapata mtu mwingine gospel anaimba ati Yesu nimwagie, Yesu ninyandue.
Hao ni Wakisii.
Sasa tunasema hivi, tunataka hapa Kenya watu wa gospel. Mwingine alitoka hapa akajiita nini, Bahati mtoto wa Yesu, mtoto wa mama. Sasa hii amegeuka ni mtoto wa Diana. Kwa hivyo tunaambia watu wa gospel, muimbe wimbo mzuri ya kufurahisha Mungu, Mungu ashuke ndio maji wache kufurika Kenya. Na kama si hivyo bana kuja uongee.
Asante sana. Asante.
Umejua hii kichwa kubwa hii ni kichwa ya kula githeri. Umejua ukiwa na kichwa kubwa hivi ndio kichwa inagongana gongana hivi githeri na hivi.
Asanteni sana.